Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, ni siku nyingine tena tunapopatana hapa ndani ya Jamia TV ndani ya kipindi hiki Ladha Halisi. Naitwa Rahma Saleh. Inshallah hujambo popote unapotutegea na vile vile uko tayari kupokea mengi mazuri tulokupangia katika mapishi yetu ya leo. Siku ya leo mtazamaji, hali kama unavyoiona mandhari hii ya ingredients ama vinavyohitajika katika upishi wa leo, ikiwa tunaandaa caramel sauce. Hii ni sosi ambayo inapendekeza sana katika pengine kitindamlo au tunafahamu kama dessert aina mbalimbali. Na sipo peke yangu ndani ya studio ama sipo peke yangu hapa jikoni, nipo naye Barista Simon. Karibu sana ndani ya kipindi hiki Ladha Halisi.
Asante sana.
Najua Simon ni kwamba mara nyingi mnapotayarisha hii caramel sauce either mnatumia katika dessert.
Yes.
I don't know if it's a cooking process ambayo lazima ipikwe kwanza katika kitu.
Sio hivyo basi, sisi tunaweza kuitumia kwa sababu ishatengenezwa tayari na kampuni, sasa ishaletwa tayari. Sisi tunaitumia tu kwa vipande viwili, tunaweza kutumia kwa drinks ama hata kwa shakes pia tunaweza kuitumia hivyo rasmi.
Na kwa pastries?
Kwa pastries pia tunaweza kutumia kama kawaida kama topping, hiyo ya kuonyesha ya kwamba tuko na cake za caramel kama customer anaweza kuhitaji rasmi, tunaweza kuitumia basi.
Haya, na kama unavyoelezwa mtazamaji, hili swala zima la dessert aina mbalimbali ama hivi vitindamlo, caramel inatumika hususan kwenye hizo milkshake, kwenye pastries na hata naarifiwa kuna chai maalum hutengenezwa kupitia caramel sauce. Na pengine kuanza tu bismillahir rahmanir rahim, lazima kwanza tuwe na viungo ama ingredients. Na hapa mtazamaji, nipo na aina nne ambazo ndo hususan katika kufanikisha caramel sauce hii ama upishi huu. Hiki cha ziada ambapo hapo unaona ni hizi nuts, ni kitu ambacho ni mapambo, ambapo baadaye Barista Simon atatueleza how to go about making a caramel milkshake, na tutakuwa na topping aina ya peanuts. Lakini kuanza kabisa aula katika kutengeneza caramel sauce yetu utahitaji sukari. Sukari hapa ni kipimo cha gramu 300 ambao ni equivalent to 1.5 cups. Na iwapo una chombo kama hiki jikoni kwako ni aula, hususan katika mapishi yanayohitaji exactly vipimo vilivyohitajika. So ni kikombe kimoja na nusu ambao ni takriban gramu 300. Then we have chumvi kidogo hapa. Hii chumvi kwa sababu we must make it a bit salted, so tutatumia chumvi. Kuna na hii butter. Butter hapa ni kadri ya gramu 120 hivi, ambapo ni kama vipande 5 hadi 7 kutokana na vile utakavyovikata room temperature. Alafu vile vile tuna hii ambayo ni heavy cream. Heavy cream yetu hii lazima vile vile iwe room temperature katika kufanikisha mapishi yetu haya leo. So tutakuwa ni wenye kuelekea jikoni. Ni upishi ambao hauchukui muda mwingi hapo jikoni, utakuwa ni mwenye kulielezea. Sasa chef, I mean barista, tunaanza na kupika.
Yes.
Nadhani leo wewe ndo utanitizama, yako yatakuja baadaye.
Ndio, naam.
But I believe pia you've gone through a process ambayo you had made a caramel from scratch, right?
Yes.
So cha muhimu mtazamaji, tunaanza na sukari. Sukari hapa, chombo kiwe kikavu. So unaimimina sukari yako yote. Wanavyosema wenyewe katika majiko ya Kiswahili, usiache mkono, kwa sababu tunataka hii sukari iwe caramelized, iyayuke, hauongezi maji, unaipika vile ilivyo hadi iwe mraba. Nadhani nikisema mraba wengi wanafahamu na uelewa mraba.
Naelewa vizuri sana.
Mraba ni ile syrup, thick syrup, because hatu add any water in it. So it's a process kama 5 to 7 minutes, na utakuwa ni mwenye kukoroga, usiachilie mkono, kwa sababu the minute ukiacha mkono usiikoroge ita crystallize na sio madhumuni ya vile inavyofaa kuwa. So utaikoroga hii katika moto wa wastani.
Nadhani na wewe leo barista unajifunza kitu, ama it's exactly how you know?
Ndio, naam. Not really.
Not really.
Yeah.
Sasa so tutakuwa ni wenye kuikoroga, tayari ishaanza kunyonya na kutoa ile maji. Moto usiwe mkali sana kwa sababu hatuhitaji iungue. Imeanza kushikashika kwa chini, so utaikoroga namna hii, na hakikisha unatafuta chombo kidogo deeper kwa sababu inakuwa foamy baadaye tukiweza kuweka ile butter pamoja na heavy cream. Usitafute pana ambayo iko shallow, huenda ikazidi kufura na ikamwaika baadaye. Ni process ambayo yataka subra mtazamaji, so iwe umejipanga vizuri kuitengeneza hapo nyumbani. Utaendelea kufanya hivi hadi iwe ni yenye kuyayuka na kuwa mraba. Kama unavyoona mtazamaji, imeyayuka, lakini bado tunahitaji kuisikia ikiwa imeyayuka kuwa smoother. Kama unavyoona barista, nadhani kufikia hapa ni mwelekeo ambao wewe mwenyewe pia unautumia most of the time.
Yes.
So ukiona nilipata hii mbinu kwamba ukiona inaanza kushikashika, jaribu kupaka brush ushukishe, kwa sababu hatutaki nini igande gande huku juu. So utakuwa ni mwenye kufanya hivyo polepole. Alafu kumbuka tunaipika katika medium heat, isiwe too high ama too low. So hapa ni ishara kwamba ikiwa vile vipande vipande ama crystals za sukari zimeyayuka, ni ishara sasa the next ingredient inafaa kutumika ni butter. So hapa tuna butter yetu, tunaitia polepole na unaendelea hivyo hivyo kukoroga mpaka iyayuke yote.
Wow, nice.
The smell, eh?
Yeah.
Iwapo utakuwa ni mwenye kutumia salted butter, you should not add in salt. Lakini vile sisi tunatumia unsalted, so a pinch of salt will work well, nadhani in the end to give it that salty feeling.
Yeah.
Yeah?
Test.
So umeona imeshikana namna hiyo. Ndio wale wanasema uwe na mkono wa paka, yani mwepesi, usiache chungu hiki kikajipika chenyewe. So mraba wetu uko namna hiyo. What is next sasa ni hii heavy cream. Tutaimimina namna hiyo, na pia heavy cream inafaa iwe room temperature, kwa sababu ukiitia ikiwa baridi huenda ikaruka na kufanya moshi hapo jikoni. So mkono uwe mwepesi katika kuikoroga iwe pamoja. I think we'll need a whisk, eh?
Yeah.
Okay, to stir this.
Start.
So inakuwa ni mraba mpaka uchanganye.
Naweza kwenda.
Yes. Ni moto sana, ni ile kama mraba wa labania, lazima
Nakwanga na whisk. Eh? Eh, nataka whisk.
uwe very careful wakati wa kuandaa, kwa sababu the minute ukikushika kwenye ngozi kukuchoma, unabaki na kovu.
Una whisk? Si kulikuwa na ile ingine, kwani ilichoma?
Ni moto sana, so fanya kwa makini sana unapochanganya namna hii.
Ile mashine ya baile ndogo. Tengeneza nayo hiyo cream.
Unachanganya inakuwa kitu kimoja.
Hiyo kama inaweza fanya. Hiyo gani?
Then vile tumetumia
Si ndio swali tengeneza nayo
unsalted butter, unaweza ongezea chumvi kidogo.
Hebu ule aliweka inakuwaga wapi?
huku ukiendelea kukoroga.
Oh, ile ya nini?
Utakoroga hii to the next 2 to 3 minutes.
Sio ndio hiyo ni hiyo ya kuchakacha.
Ikiwa hivi moto inakuwa nyepesi, lakini the minute tukija kuiweka kwenye container itakuwa ni yenye kukazana na kuwa nzito baadaye ikishapoa.
But hiyo inahitaji nini kadogo?
Hata rangi yake ni nzuri, lakini kwa wale ambao pengine wanapenda adaka kala, utaiwacha ile sukari izidi kukolea rangi kabla ya kuweka ile bata. Kufikia hapo, mtazamaji, umeweza kuelewa process ni fupi, haina mambo mengi, ni ingredients tu ndo muhimu, na naamini baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa yenye kuonesha sasa process hii ambayo sasa karameli yetu ikipoa tuiweke mahali vizuri, tuimimine uweze kuiona, na inshallah tuweze kuungana naye tena Barista Simon atueleze namna sasa ya kuitumia caramel katika kinywaji ambacho atakuwa anatutengenezea kupitia Kista Restaurant, na kusihi usiende mbali. Na mtazamaji, kama unavyoona ndo tunaingia katika awamu yetu ya pili sasa hivi, awamu ambayo tunakufunza jinsi ya kutengeneza caramel sauce. Na caramel sauce yetu hii tumeipakua ndani ya kikombe, na hakikisha madamu vile ulipoitoa kwenye chungu ni moto, unaiweka mahali ambapo wajua wazi ukihifadhi haitakuwa ni yenye kupasukia katika chombo. So hii hapa inaendelea kupoa na ndiyo caramel tuliyoitengeneza. Karibu sana na kipindi hiki Ladha Halisi ndani ya Jamia TV, na tukiwa naye Barista Simon anatufunza sasa how to go about using the caramel sauce katika kutengeneza milkshake. Karibu. Now.
Asante. Kwa hivyo tunaenda kuanzia basi ice cream yetu ambayo tushaiunda tayari. Tunaenda kuitumia scoop 3.
Now I'm seeing you're using vanilla. Can you use any other flavor ama because it's caramel it has to go with vanilla?
In case kama kuna differences za ice creams, tuko na zile za ishaundwa tayari, but sisi tuko na yenye tuko tuna moja ya vanilla ice cream. So kwa hivyo tutatumia caramel sauce kuiundia.
Okay. All right.
Hivyo sasa ndio tuko nayo, ndio tutawaelezea venye tutaitumia.
Sasa na everything ina go with measurements, right?
Yeah, everything, even the scoops.
Even the scoops. Okay.
Hii tutatumia scoops 3 peke yake kwa kuiunda.
All right. All right. So kama unavyoona mtazamaji, ni katika hali ya kuitumia sasa ile caramel ama kukuonesha jinsi ya kuitumia caramel, ambapo tunatengeneza hii milkshake ambayo tunatumia ice cream ya vanilla. Naam, next ni nini?
Next tuko na caramel sauce ambayo tutaitumia 60 ml. It's between 30 ml to 60 ml.
All right, sasa
But for me I will use 60 ml so that ikue kama sisi mtazamaji wenye watakuwa wanaangalia wataiangalia kwa maarufu ya kwamba iko na color yake, iko well presented. Than ukitumia 30 ml somehow itakuwa haijatoka vizuri, itakuwa diluted somehow. So utasema hii ni caramel ama itakuwa vanilla ice cream.
Okay. All right. So masala ya restaurant kila kitu ni kipimo.
Yeah. So hii ya juu ni 60 ml, hii ya chini tuko na 30 ml.
Oh, ni 30 ml.
So for now I'm using 30 ml, 60 ml.
Okay.
Yeah. Because it's salted caramel shake, we have salt here with me. You can either use this one. Yeah, it's already salted, but kama in case kama kuna zile zenye wanaletanga za kampuni hazikuangi salted, inakuanga tu hiyo sauce peke yake.
We just need to add more.
So unaweza ku add.
All right.
For now sisi tulishaitumia kwa kuichemsha, ilikuwa nayo tayari.
All right.
So kwa hivyo hatutatumia tena chumvi, tutaendelea tu na hiyo. Then we have milk on my side here, whereby we'll use, it's either 60 ml to 120 ml, but for me I prefer 100 ml.
Na nadhani vile una uzoefu, kipimo unakipata tu mwenyewe unakielewa, sio?
Ndio.
Ama tutatumia mizani hapo?
Tutumia ndio watazamaji waseme ya kwamba tumetumia accurate thing.
In ml.
So kwa hivyo hii ndio 100 ml yetu ndio tutatumia for today.
Do we need any other ingredient in? What is this for?
This one tunaita caramel syrup. Hii ndio tunatumia kwa drinks kama caramel macchiato nilivyowaelezea hapo awali ya kwamba tuko na caramel tunaitumia kwa drinks. So hii imekuwa diluted. Ukicompare with this one, this is thick and this one is thin. So in drinks tunatumia the thin one, which is caramel syrup. Then in shakes you can also use this one, which is the thick one, caramel sauce.
Thick one. Okay. Okay.
Ndio. Haya, kwa hivyo tukishamalizia,
So the blending is just the way you've done it. You don't overdo it.
yeah, the way I've done, not really, because tukioverdo itageuka sasa ikuwe diluted, but in shakes should be thick one.
Okay. Ah. Okay. Okay.
Yes, because ukienda sasa itakaa ikikuwa diluted, sasa mtu ataulizia, customer ataulizia, mbona mmetumia hii imekuwa thick? Mimi sitaki vitu the thin one, nataka the thick one.
All right. Sawa sawa.
So they prefer that one. So according to me, so kwa hivyo tunaenda kuigarnish na garnish yangu itakuwa tu the same, which is caramel sauce.
Okay.
Tutaigarnish cup yangu ndio sasa customer akiona itakuwa well represented.
Okay.
So itakuwa imekuja ina well represented by, atakuwa anasema then atasema iko sawa.
A transparent glass.
Yeah.
Okay. Visibility matters. Haya. Na mtazamaji, umeelewa kwa nini amefanya yale marembo pale ndani? Ni kwa sababu we need this effect iwe appearing on the glass, na kama anavyosema barista ni kwamba lazima mwenye kuitaka caramel milkshake aweze kuona mwonekano kweli kuna caramel ama ushuhuda wa caramel kwenye glass. After that garnishing, sasa we have the nuts, the peanuts.
Yeah. The peanuts also we use in the top to also present it well.
Now.
Yeah. Tutaitumia tu moja moja juu yake.
All right.
Yes.
You don't need to crush them.
We can either crush, but also it depends with the customer. Labda atasema yeye ako na allergic ya kwamba hawezi akatumia nuts, then tunaweza kutumia wafers.
Ah, by the way.
We have also wafers, we have also biscuits you can use either if the customer is not of need of this cashew nuts.
Oh. All right.
Yeah.
So ile garnishing depends na preference ya customer.
So for now, it depends with the customer, because atakuja asema for today I'm not in a good mood ya kutumia either cashew nuts, naweza kuniletea wafers.
Okay. With wafers, okay.
Yeah. So for today here I have cashew nuts.
All right.
Yeah.
So you just sprinkle them on top.
Yes.
Okay. Ndio pale ukiwa umeagiza kinywaji kama hiki unashangaa mbona hakifiki, kumbe kuna ubunifu ambao unaendelea pale nyuma, ndiposa wakuridhishe kwa ule muonekano unapokuja mwisho wa lile ama ile hamu yako ulioijenga katika kinywaji hiki. Nadhani kufikia hapa barista ni kwamba tushamaliza, labda ni kufutafuta na kuweka in a presentable tray imfikie yule alofanya oda hii.
Yeah. Yes. For now, that's how we have served it, and that's we call Na salted caramel shake.
Yeah?
Yes.
Sasa nadhani tupate pumziko letu la pili. Tutakaporudi atuoneshe mbali na kutumia caramel sauce kwenye milkshake, tuna kipande cha keki pale, ni vipi unaweza pia mwagilia hii caramel sauce kuleta mwonekano mzuri zaidi katika hata pastry ambayo ni cakes. Na kusihi ubaki nasi. Naam, karibu tena mtazamaji, ni awamu sasa ya kulikunja jamvi hili la upishi ndani ya Ladha Halisi, ikiwa ni Jamia TV hii, na naitwa Rahma Swale nikiwa naye Barista Simon, na tumefika hali ya kwamba ameweza kutuonesha jinsi ya kutengeneza caramel milkshake. Muonekano ni kama huo, unavutia, unapendeza, nitabidi niionje baadaye, lakini then again ametuambia kupitia hii caramel sauce pia kuna baadhi ya vitafunio ama vitindamlo dessert kama cake ambayo iko hapa freshly baked from Kista Restaurant, na ataweza kutuonesha how a caramel sauce can be used on a slice of cake. Karibu tena Simon, tukiwa katika hali ya kumaliza. Naam.
Naam, asante sana. Basi tulivyoshakwambia ya kwamba tunaweza kuitumia caramel sauce, tunaweza kuitumia kwa vipande vingine, hata kama sio basi shake kama drinks. Kwa hivyo hapa mbeleni mwangu niko na keki, tunaweza pia kuitop up kwa kutumia caramel sauce. Kwa hivyo hata customer pia anaweza akasema ya kwamba today nahitaji keki yenye imewekwa caramel sauce, pia tunaweza kumganishia nayo aipendeze. Yes, kuna hizo keki zingine, but kwa hivyo leo tuko na caramel sauce, tunaiweza kuiweka kwa keki yetu.
Nadhani hii tulopika imeshapoa vizuri sasa hivi. Ama we can use a hot one on a cake.
Sasa not really, we can't use a hot one because cake pia ishakuwa warm. So tukitumia warm itakuwa overwhelmed sasa, itakuwa imeanza kuyeyuka tayari.
Okay. I get you. Sawa sawa.
So hii sauce yetu imeshapoa, so ndio tunataka kuitumia rasmi.
So you're drizzling it on top. I believe pia when people are baking at home, barista, ni kwamba wanaweza pia ifanya kama layering of their cakes, eh?
Yes.
Kuna wale watu instead of using icing cream, they can use caramel sauce to layer their cakes.
Yeah, the thing is just the taste is more important in everything.
Okay.
Labda unaweza kuipika nayo, labda kuna mwingine anaitaka tu juu yake peke yake. So it depends with the person personally.
Okay.
Yeah. For now tuko na hii yenye tumeweka juu yake. Kuna basi customer, tuko na different cakes za caramel. Kuna zile zilishapikwa tayari na caramel sauce, na hii yetu rasmi pia imepikwa na caramel sauce. So kwa hivyo tulikuwa tunafanya garnishing, topping up so that the customer pia haipendeze.
Sawa sawa, asante sana, nimeshukuru sana Barista Simon for the knowledge that you've shared with us on how to make our shakes.
Yes.
Na naamini pia unapokuwa nyumbani, ubunifu ulioweza kusaidiwa nao hii leo utaweza utumia katika jiko lako, hususan kufurahisha watoto, kwa sababu kinywaji kama hiki watoto wanapenda, haswa ikiwa na ice cream ndani yake. Kufikia hapa, mtazamaji, sina budi kutamatisha kipindi cha leo. Muonekano mzuri kama huu kupitia caramel shake na vile vile jinsi unaweza tumia caramel sauce yako hii kwa mapambo mengine ya dessert. Na hata wale tunaokuwa na mapishi ya kaimati, hususan ile ya shira, badala ya kutumia shira ya sukari, I believe unaweza tumia hii caramel sauce kuweza kupamba zaidi zile kaimati zako ziwe na muonekano mzuri. Naitwa Rahma Swaleh, hadi wakati mwingine, maasalam.